Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Alikuja hapa kwa mjomba wake akiwa mzima na anatembea kwenye jeneza. Uhai umekatiliwa, mipango yake yote imekufa, mipango ya familia imekufa na mipango ya chama imenyamaza. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake Mungu. Ni Gulumani kuna machozi
You are the song that I sing.
Kikubwa tulichopewa na Mungu, na unapofikia kumkatili mwanadamu mwenzako, jitafakari kesho yako. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Huzunisha ni kwamba ana miezi 6 tu tangia amejipatia mwenzi wake, hivyo mke amebaki na huzuni. Malengo ya Steve yamelala. Aliondoka tarehe 26, aliondoka tarehe 26 akiwa anaongea. Leo yuko hapo nyuma hazungumzi. Uhai wa mwanadamu una thamani kwa Mungu. Hebu jifikirie unapoamua kukatili maisha ya mwenzako, unajisikie
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa.
Umiza sana tena sana, hakika inaliza. Tumepata pigo ya wakazi wa Tunduma kuondolewa na kijana mwenzetu nguvu kazi, rafiki yetu. Nalia kwa sababu nilikuwa bado nahitaji upendo wake. Nalia kwa sababu bado nitamani kuwa naye. Nalia kwa sababu bado nitamani kupiga naye stori ndugu yangu. Hatuna budi kusema Mungu amechoka. Msafara mnaliona mbele yenu ni msafara wa mwili uliobeba mwili wa mpendwa kijana wetu Steven Chalamila, mwanachama mwaminifu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliyepoteza uhai wake siku ya kuamkia tarehe 27, siku ya uchaguzi. Hakika ni maumivu na majonzi na masikitiko kwa wanachadema jimbo la Tunduma na taifa kwa ujumla. Katika maisha yake, malengo ya Steve Chalamila yamelala, malengo ya familia yamelala, malengo ya taifa lake yamelala. Lakini Steve ni miezi 6 tu amempata mke wake kipenzi, maana yake mama naye matumaini yamezima, amezimika kama Mshumaa Steve Chalamila aliondoka tarehe 26 akienda kwa mjomba wake Mzee Masposa akiwa anaongea. Leo anapita kisimani akiwa amelala, hawezi kuongea tena. Maisha ya Steve Chalamila yamekatiliwa kama mshumaa unavyoweza kuzimwa na aliyeuwasha. Hakika maisha ya mwanadamu yana muda mfupi duniani, lakini ni nzuri mtu akiondoka kwa ugonjwa wa Mungu. Steve Chalamila kifo chake ni cha kuvamiwa na watu nyumbani, kumjeruhi na kumkatakata mapanga, kama vile ni mtu ambaye pengine alibeba cha mtu. Steve Chalamila hajawahi kushtakiwa hata kwa kesi ya kubeba kuku. Ni mwanachama wa Chadema mwaminifu, kazi wa Tunduma, fundi ujenzi mwaminifu. Hakika Mungu anajua, kisasi ni juu ya Mungu. Sisi tunabaki kusema Bwana Mungu ulitoa na Mungu wetu umetwaa, jina lako Mungu na lihimidiwe. Amen.
Hakika ni majonzi, masikitiko, huzuni kubwa ambayo bado inaendelea kututesa ndani ya mioyo yetu. Nafuta jasho, nafuta in peace, kamanda wetu, rafiki yetu, nguvu kazi ya Tunduma ambayo ilifariki tangu siku ya tarehe 27 ambapo alivamiwa na watu wasiojulikana na kisha kuchukua uhai wake.
Steve Chalamila alifariki usiku wa kuamkia tarehe 27, siku ya uchaguzi. Tukio lile lilitufanya wanachadema tuailishe kwenye vituo vyote vya uchaguzi na tukaondoka kwa huzuni kwenda kwenye msiba wa ndugu yetu. Ndugu zangu, Steve Chalamila ameacha watoto, mjane na ndugu na jamaa. Malengo ya Steve yamelala. Siku ya tarehe 26 alipita barabara hii akikiendea kijiwe cha Ukawa akiwa anatembea, lakini kwa sasa anakipita kijiwe cha Ukawa akiwa amelala, hawezi kuongea tena. Mipango yake imelala, mipango ya taifa imelala, mipango ya chama kwake imelala, na mipango yake kwa chama imelala. Cha kusikitisha, Steve Chalamila ni miezi 6 tu tangia ameoa mke, amemwacha mtoto mdogo akiwa hana cha kufanya. Bila shaka mikakati ya maisha yao ilianza, mipango na uratibu wa mikakati yao umelala. Kifo cha Steve kimesababishwa na watu waliomvamia nyumbani ambao walimkatakata mapanga na kusababisha kifo chake. Ndugu zangu wana Tunduma, uhai wetu anaujua Mungu. Na kama kuna binadamu wengine wanaweza kutumia nguvu kupoteza maisha ya binadamu wenzao, hili tunamwachia Mungu. Kisasi ni cha Mungu. Yeye aliyetuumba sisi sote ndiye ambaye anajua hata waliomzuru Steve Chalamila. Bwana Mungu alitoa na yeye Mungu tembea.
Kupenda tuna idadi, ndo maana tukilia tujilizi makusudi, lakini tunakiri kwa Mungu ulipendwa zaidi.
Tuongeze mwendo bajaji na bodaboda.
Umetoroka, umenitoroka kusema kama unaondoka. Yani ghafla
Tuongeze mwendo bajaji na bodaboda, tuongeze mwendo.
kumbe Swaiba ndo umelala, jumla jumla Swaiba wangu umeshalala, kama mashala umerudi zako kwa Mola. Nenda Swaiba nenda, mimi nipo.
Afisheni makamanda watangulie mbele.
Kurudisha yeye kuishi.
Moyo Swaiba, hayupo tena duniani Swaiba, nilompenda kwa moyo Swaiba, weko rafiki nisingewaza Swaiba, nilompenda kwa moyo Swaiba, ila ucheshi na zake tabia, hivyo makini malengo kujua, shida na raha anavyozijua, naeleza nini Swaiba, masikini Swaiba, kabla kufa akimpa hai. Kaka, mambo vipi kaka? Pigeni tukahani buriani, kama peusi mkononi, pigeni tukahani msibani, kajejeneza Swaiba.
Kulia ninaga masera, kwaheri ndugu jamaa na masera, Suwasaidi masera, Sauti Jenta masera, KZ Kempu masera, Badi Memory Squad masera, Buriani na kwagambika mwamba, ninakutoka kamanda. Alaza pema pepo
Majonzi makubwa na masikitiko.
sio makazi yangu tena.
Msafara mnaoona mbele yenu ni msafara wa kijana wetu kipenzi, mwanachama mwaminifu wa Chadema na afisa wa chama katika jimbo la Tunduma, ndugu yetu Steve Chalamila, ambaye amepoteza uhai wake siku ya tarehe 26 kwa mkapa akiwa anaongea. Leo anapita akiwa amenyamaza kwenye jeneza. Bwana nitoa na Bwana ametoa.
Safari yangu itapofika kwenda hera, itakuwa huzuni kwa ndugu na masera. Safari yangu itapofika kwenda hera, nitabaki mnaniombea. Alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera. Safari yangu itapofika kwenda hera, itakuwa huzuni kwa ndugu na masera.
Mbele yenu ni msafara
Safari yangu itapofika kwenda hera, nitabaki mnaniombea. Kupana chomoka chakuma kimbunga na
ambaye tarehe 26 alipita viwanja hivi akiwa anatembea,
jalada la uhai mazongo na utambi kungu shazingwa na ndugu
lakini leo anapita kwenye jeneza.
wala mola wala
Malengo ya Chalamila yamelala,
nilipotokea nguvu za Mwenyezi zatokea usingizini
mipango ya familia imelala.
uhai bado na utamani na viunga vimelegea, fahamu nishapoteza, nimezingirwa na kiza, milango yangu ya fahamu ishafunga, kamanda naopoteza wainalamba mchanga, umeshawadia wasaa kumsekata tamaa, na Israeli roho yangu ndo anaitwa maandiko ya baba sasa yashatimia, na huko ahera sijui wapi nitafikia.
Ni majonzi.
Jamaa, naomba mnisamehe makosa yangu niliyotenda, ili nipate makazi mema huko napokwenda. Kiroho nipo nanyi, kimwili sipo tena, fuateni yale mema niliyofanya na kusema kwa huzuni na waga tena sirudi, nasindikiza unituze mara mia masera, somba za kasaisi kila masera, kweli ni ndugu jamaa na masera, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera, itakuwa huzuni kwa
Yes, asante sana. Asante sana. Naomba sasa wale wote wenye kumiliki vyombo vya moto tafadhali Naomba tupaki vizuri kwa ajili ya tunapotoka tusipate kutengana kwa ajili ya kuondoka. Naomba tusiweke jamu wakati wa kurudi, hivyo basi wote kwa pamoja tuyapaki magari yetu vizuri. DJ Chimbeza. Yeah, asante sana. Ile pia naomba hizo gari zingine sasa tutafute nafasi huko juu kwa ajili ya kupaka, kwa ajili ya kupaki huko juu. Naomba hizo gari zingine zote zizifuate huku sasa. Naomba kuingia tu uingie mwili pamoja na gari ya matangazo. Hizo gari zote tafute nafasi nzuri kwa ajili ya kupaki. Ile pia tunavyoingia hivi kwa ajili ya kupumzisha mwili wetu wa mpendwa wetu, rafiki yetu, kijana mwenzetu, nguvu kazi, ambaye siku ya leo ametufanya tumeumia, majonzi, masikitiko, huzuni kubwa ambayo bado inaendelea kututesa ndani ya mioyo yetu. Tunafuta chozi kushoto, kulia bado linatutoka. Naomba sasa wote kwa pamoja wafiwa tusogee huku tafadhali. Wafiwa wote kwa pamoja naomba tusogee huku ambapo imeandaliwa nyumba ya milele ya kaka yetu, kijana mwenzetu, rafiki yetu, mdogo wetu, mwanetu. Naomba wote kwa pamoja sasa tusogee huku.
Nyumbani kwake tarehe 26 mwezi huu, akiwa nyumbani kwake sehemu ya mpakani. Steve Chalamila alikuwa na mipango yake, mipango imenyamaza. Hiyo pickup ya nyuma tunaomba mtuletee mkeka kwenye pickup hiyo ya nyuma. Mipango ya Steve Chalamila imenyamaza. Mipango ya Steve kwa wanatunduma imenyamaza. Ikumbukwe Steve Chalamila ni miezi 6 tu amejipatia mwenza wake. Amemwacha mtoto wa watu mwenye miezi 6 tu kuishi na mume wake. Hatuelewi walipanga nini na mume wake. Sasa amelala. Siku chache tu alikuja kwenye makaburi hapo juu tukizika mtoto wa Mama Neema. Steve alikuwa anaongea, lakini sasa tunaona viatu vyake tu juu ya kaburi. Yeye amenyamaza, hawezi kutuambia, hawezi kusema. Hajamwaga babake na ndugu yake na mzee wake Mwasiposia, hajamwambia hata. Pole mzee Mwasiposia na familia yako kuondokewa na kijana wako. Hakika sote tuseme Mungu alitoa na Mungu wetu ametoa, jina lake Mungu lihimidiwe. Amina. Na sasa tusogeze mwili eneo la mazishi na tuache nafasi kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao watatuongoza kwa neno. Gari ya matangazo msogee mbele kidogo, tunaomba mwache njia tupite na gari ya matangazo. Tunaomba mpishe njia tupite na gari ya matangazo, tusogeze mbele tuweze kukava matangazo tafadhali. Mwenyekiti wa usafiri Flowin Cassian Mwalongo, tutengeneze njia. Gari hiyo nyuma, gari iliyobeba mwili wa marehemu, tunaomba dereva wa gari hiyo aende akageuze, aje hivi. Wa gari hiyo hapo aliyobeba mwili wa marehemu, basi akageuze gari ili tutakapokuwa tunaondoka. Hello. Hello. Hello, hapo hapo hapo. Hello, baba mchungaji.
Vumbini. Mwili wake tunaenda kuuzika mahali hapa, ila tunajua Steve hayupo hapa. Steve hapa ni mwili, hilo naomba mlielewe. Tunaenda kuuzika mwili wa Steve. Steve alishatwaliwa siku ya tarehe 26. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inatuambia kwamba kule mbinguni wao wana uwezo wa kutuona. Hata kusanyiko hili kule aliko analiona, na hana kingine cha kuweza kusema au kuamua nini kifanyike, ila anaona.
Wapendwa, kwa sababu ya mvua na hali ya hewa sema kwa ujumla, niombe sasa niliweke wakfu kwa ajili ya kuustiri mwili yetu Steven. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwili wa ndugu yetu Steven mahali hapa Bwana, na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Na Yesu, kaburi linapoliona na katika jina la Yesu Kristo, malaika giza, roho chafu na mamlaka ya giza ikashindwe. Namna kutumia mwili huu katika namna ya nguvu za giza. Ninalaani na ninakemea hizo nguvu za giza na kila mpango wa ibilisi alivyojipanga kwa namna yoyote ile ili kuharibu, ili kufanya chochote juu ya mwili wa Steve. Asante Bwana, ninakushukuru. Amen. Naomba sasa kuweka huku wakaribie ambao wameandaliwa kwa ajili ya nini, waandaliwe wahusika. Hapo hapo tunaomba njia hapo. Halo. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Bwana, wewe ni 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 Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, wewe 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 ni Bwana, ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Bwana ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hiki hapa.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Tusogee nyuma, naomba tusogee nyuma, naomba udongo.
Inatoka.
Tuendelee kurejesha udongo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, naitwa Frank George Mwakajoka, makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa na mbunge wa bunge la wananchi wa mji wa Tunduma. Awali ya yote, nitumie nafasi hii kutoa pole sana kwa familia ya kijana wetu, ndugu yetu Steve. Nitoe pole sana kwa mzee wangu Mwasiposa, mama pamoja na jamii yake kwa ujumla, poleni sana. Lakini nitumie pia fursa hii kuwapa pole sana ndugu zangu wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa msiba mkubwa uliotupata. Niwape pole sana sana sana. Ninajua mlivyo sasa hivi katika mioyo yenu, ninajua hali zenu mlizonazo kutokana na kifo cha ndugu yetu Steve Chalamila. Poleni sana ndugu zangu. Viongozi wamezungumza sana hapa na mimi nazungumza tu kwamba ukweli tu ni kwamba kijana Steve alikuwa ni kijana mtiifu sana kwenye chama chetu. Alikuwa ni kijana msikivu, alikuwa ni kijana mwenye upendo wa hali ya juu, alikuwa ni mtu ambaye alipenda kazi yake na alifanya kazi yoyote ambayo alitumwa. Lakini aligawanya muda wake vizuri sana. Mara nyingi alisema anakwenda shambani kwa mama kumsaidia. Mara nyingine aliniambia anakwenda kumsaidia dadangu kazi. Kwa hiyo pamoja na shughuli za chama, lakini bado aligawa muda wake vizuri. Lakini muda mwingine alishinda kanisani na alikuwa kiongozi kanisani. Yote anadhihirisha kwamba kijana alikuwa ni kijana bora aliyestahili kuishi na jamii na kustahili kukatishwa maisha yake kama hivi. Ndugu zangu, wazazi wa Steve na wazazi wengine ambao mko hapa, siasa au demokrasia mnayosikia, kuwa kwenye chama cha siasa sio uhaini. Kuwa kwenye chama cha siasa ni wajibu wa kila Mtanzania, ni wajibu wa kila mtu kuwa kwenye chama cha siasa ili kuhakikisha kwamba anatumia haki yake ya msingi ya kupiga kura, kuchagua, lakini pia kuendelea kujenga chama anachokihitaji. Na nchi yetu imeundwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tafsiri yake ni kwamba kutakuwa na uchaguzi wa kuchagua viongozi wanaotakiwa. Lakini kilichotokea ni kwamba uchaguzi umeitishwa, tumeanza process za uchaguzi. Yako mambo mengi yametokea hapa kabla ya Steve kuuawa. Ndugu zetu wa Chiwezi waliosema kwamba ni wagombea walivamiwa Chiwezi kule, walipigwa, waliumizwa. Tulikwenda polisi, tulishtaki. Kwa bahati mbaya hakuna mpaka sasa hivi hata mtu mmoja alikamatwa. Lakini kama haitoshi, eneo la Chapwa, ndugu zetu wa Chapwa walivamiwa na mapanga na mashoka, Wakanyang'anywa fomu. Tulikwenda kuripoti polisi, mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyekamatwa. Kama itoshi, ndugu zetu wa Muungano usiku mida ya saa 3 walivamiwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi, wakapigwa wakaumizwa sana na wengine wakanusurika, lakini mpaka leo hakuna mtu aliyekamatwa. Tumeripoti vijana wa Chama cha Mapinduzi wanazunguka barabarani kwenye lami wakiwa wameshika silaha za jadi, lakini mpaka leo hatuoni action yote ya jeshi la polisi inachukua. Sisi tunasema wazazi mlioko hapa, endeleeni kuwaruhusu watoto wenu waendelee kujiunga kwenye vyama vya siasa, msiogope siasa. Tunatarajia kuona siasa ni maendeleo, demokrasia ni maendeleo, demokrasia sio vita. Lakini serikali ya CCM imeanza kutengeneza demokrasia kuwa vita. Na nimwambie Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, anaendesha uchaguzi huu kwa watu kuporwa uchaguzi, watu kunyimwa fursa za watu kuchagua viongozi wanaowataka. Tafsiri yake ni kwamba anatengeneza ubaguzi katika taifa. Na kama anatengeneza ubaguzi katika taifa, huo ubaguzi anaotengeneza nafikiri anaweza kauona muda si mrefu, kwa sababu mwenyekiti wa mtaa anategemea wananchi kwa 100%, kwa sababu ndio kiongozi wa chini kabisa. Anategemea kwenye mikutano, anategemea kwenye maendeleo yoyote anayotaka kufanya, kwenye misiba na mambo mengine. Lakini kutokana na uchaguzi wa namna hii, tafsiri yake ni kwamba serikali ya CCM imeamua kutengeneza ubaguzi. Na kama wanatengeneza ubaguzi, tafsiri yake ni kwamba matunda yake yataonekana, kwa sababu wanasema ukipanda mahindi utavuna mahindi, lakini ukipanda miogo michungu utavuna miogo michungu. Sisi tunaipenda nchi hii, ni ya kwetu sote. Vyama hivi haviwezi kutugawanya sana. Vyama hivi ni kwamba ni njia tu ya kupitia, kwamba hawa wanapita njia hii na hawa wanapita njia hii, lakini ukweli baba yako anaweza kuwa CCM, mama yako anaweza kuwa CCM, huyo kaka yako kwa Chadema, ndivyo ilivyo. Lakini kinachoendelea, uchu wa madaraka wa kuona kwamba baadhi ya watu wana haki katika nchi hii kupata madaraka kuliko watu wengine, jambo hili halikubaliki kabisa, na ndio yanayosababisha maisha ya watu kupotea, kwa sababu watu wanatumia nguvu kubwa ya kupata madaraka mpaka wanaamua kuzuia nafasi za watu kwa kutumia nguvu kubwa na kusababisha matatizo kama haya. Mchungaji, umesema, tumekusikia, na sisi tunakiri na tunafuata, kwa sababu tunajua hakuna aliye juu ya Mwenyezi Mungu. Tunaamini Mungu hajawahi kukopesha hata siku moja. Mungu anamlipa kila mtu anachokipanda mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tunduma, kwa heshima kubwa kabisa, viongozi wengi wamezungumza, na anatoa salamu za chama taifa kupitia kanda ya Nyasa. Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mheshimiwa Lissu, Katibu Mkuu Mheshimiwa John Mnyika, wanasema poleni sana ndugu zangu wana Tunduma. Wanasema poleni sana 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 na kifo hiki kilichotokea, na wanasema wako pamoja na nyinyi, na kwa uwakilishi wetu naamini kabisa mtaamini kwamba tuko pamoja na wao. Niwashukuru ndugu zangu wote mliotoa michango kuhakikisha kwamba tunaendesha msiba huu. Mungu awabariki sana. Tunaamini kabisa kama ulichaguliwa na watu utawaongoza watu, lakini kama ukuchaguliwa na watu utaongoza wale ambao walikulilia kura zako. Utaongoza wale watu ambao walikuibia kura zako. Lakini kama uligombea na wananchi wakapanga foleni wakakupigia kura, utaona ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa watu na utaongoza watu. Lakini kama wewe uliibiwa kura, walikaa Vwawa kule wakakupa wakawapa kura, wakasema mkatumbukize, utaongoza hizo kura, lakini hutaongoza Wanatunduma. Kwa hiyo sisi tunachosema, ubaguzi huu serikali ya CCM inapanda mbegu mbaya. Tunaamini kabisa kwamba tutavuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio tunayemtegemea.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.